Dili nono, nono kama nono, nono kweli kweli. Oh jamani, karibu sana rafiki katika mpango poa kabisa wa hadithi, mpango poa wa simulizi, na leo tunaendelea tena na simulizi yetu nzuri kabisa ya Dili Nono. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vilevile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama na usitoke kwenda popote pale, kwa sababu kuna kitu kizuri leo ambacho ninakuletea. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, rafiki, popote pale ulipo duniani, oh man, ebane, oh man, Maskati huko rafiki, napata sana teksti zako sawa, lakini vile vile rafiki ambaye uko eneo lolote duniani, nakwambia tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Dili Nono leo ni sehemu ya 19. Karibu. Well, kama una kumbukumbu nzuri nitakukumbusha kidogo pia wewe rafiki ambaye ukuwepo, ili tuweze kwenda sawa leo katika episode hii hapa ya 19. Lakini kama ulipitwa na episode zote zilizopita, na kushauri tu saa hizi, chukua muda wako, ingia YouTube, andika Juma Ngoma PF, alafu rudi nyuma, utaona kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 19 ya simulizi hii hapa, alafu kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri. Kwa haraka haraka kabisa, katika sehemu ya 18 tuliishia pale ambapo Jimmy, yani kaka yake Swaumu, akiwa ameshafika katika chumba cha Swedi na Toby. Yes, na Toby, sawa wakawa wapo pale kwa ajili ya lengo la kuweza kufanya uvamizi na matokeo yake waweze kupata lile jiwe ambalo linasemekana kwamba ni almasi. Sawa damu yangu Oh jamani, sasa hapo ndipo ambapo tuliishia, na leo tunaangalia kwamba mambo yanakwendaje. Nikukumbushe tu kwamba hadithi hii hapa nzuri sana inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unisikia sauti yake. Oh damu yangu, my blood. Okay, tunaendelea. Nasema moja ya kati ya zana za mashambulizi, zana zilizobebwa na kina Jimmy ni pamoja na jiwe Fatuma, na hiyo ilikuwa ni kama akiba hivi, maana walikuwa wamedhamiria ni kama itakuta mlango umefungwa, basi itabidi waweze kulitumia jiwe hilo kuweza kuvunja mlango na kuingia ndani. Kitasa cha mlango wa kina Toby na Swedi kilikuwa dhaifu. Kwa hiyo mlango ulivunjwa kirahisi, ila kilichomshtua au kilichowashtua wale jamaa ni kwamba hakuna hata mtu aliyepiga kelele ndani ya chumba hicho, licha ya kishindo cha jiwe kutua kwenye mlango hadi mlango kuvunjika. Mbona kweupe?
Wale jamaa walimulika tochi sasa, piga tochi, yani washa tochi na mwanga ukawa umetuama chumba kizima. Ajabu, hawakuona hata kitanda ndani ya chumba hicho. Hey, narudia tena, hawakuona hata kitanda ndani ya chumba hicho. Au tumekosea bosi? Aliuliza mvamizi mmoja sasa. Hapana, ni hapa hapa, kwa sababu Swaumu alinileta nipaone, yani jioni ya leo, japo tulipaki gari kwa mbali, ila alinionyesha mahali hapa na ni hapa hapa, nina uhakika, alisema Jimmy aliyeishiwa nguvu kabisa mara baada ya kukutana na hali hiyo. Moja kwa moja alihisi labda mdogo wake aliamua kumzunguka kwa kutoa ramani isiyo sahihi na kumuonesha chumba tofauti na kile ambacho kina Swedi wanaishi. Alimtilia shaka mdogo wake. Oh jamani, inawezekana pia akawa aliwapa taarifa ili wahame kabla ya muda huo. Aliendelea kuwaza Jimmy ambaye hakuwa na imani hata kidogo na mdogo wake. Alihisi kuna mchezo mchafu kachezewa. Tunafanyaje sasa bosi? Alizinduliwa mawazoni na swali hilo kutoka kwa majambazi wake, naye akawapa kama ishara hivi kwamba wamfuate. Walirudi hadi mahali walipoegesha gari. Jimmy aliingia garini na timu yake, wakarudi hadi nyumbani kwao Jimmy sasa. Ndani ya chumba chake sasa, Swaumu hakuwa na amani kabisa, hakupata usingizi hata kidogo. Kuna kipindi alijihisi kama yeye ni shetani hivi kutokana na kushirikiana na kaka yake katika kuandaa mpango wa kumvamia mpenzi wake, yani Swedi. Wote na Toby hawakuwahi kumkosea chochote. Vipi kama watauawa? Swali hili alilojiuliza Swaumu lilimfanya ashindwe kuzuia machozi yasilowanisha uso wake. Ikitokea wamefanya kosa la kuwaua, basi na mimi nitajiua. Haya yalikuwa ni maamuzi ya mwisho yaliyopangwa na Swaumu. Oh jamani! Mara alisikia mlango wake ukigongwa kwa pupa. Swaumu, toka utusaidie kitu. Ilikuwa ni sauti ya kaka yake, yani Jimmy. Swaumu alifungua mlango haraka. Hata machozi alishindwa kuyafuta vizuri. Vipi Jimmy, mmeua? Aliuliza Swaumu. Naye Jimmy akamwambia hatujawakuta. Hamjawakuta? Kivipi? Alishangaa Swaumu, kwani sio rahisi muda ule Swedi na Toby wawe hawapo. Inawezekana nimepasahau. Tafadhali twende ukatuoneshe, alisema Jimmy. Naye Swaumu alikuwa ameshachanganywa na habari hizo.
Ngoja nivae basi, alijibu Swaumu na kuingia chumbani ili aweze kubadilisha nguo, kwa sababu muda huo alikuwa amevaa tu nguo za kulalia. Alihitaji angalau kutinga suruali ndio waweze kwenda pamoja na kaka yake, yani Jimmy. Hawapo. Imekuwaje sasa? Aliendelea kujiuliza Swaumu huku akibadili nguo, lakini hakuweza kupata majibu. Hii hapa ni episode ya 19 ya hadithi ya Dili Nono Damu Yangu, eh? Mambo mazito kwelikweli. Imekuwaje sasa? Na hapa tunaona kabisa kwamba Swaumu inawezekana ahusiki tena, yani ni ahusiki na chochote kuhusu lakini inawezekana pia wamekosea nyumba. Yote haya tutakwenda kufahamu katika episode ya 20 ya hadithi hii hapa ya Dili Nono. Bana, tupate break alafu narudi kwa ajili ya kitu kizuri. So dakta, hapa nazungumzia mpango poa kabisa wa Love Messages. Leo bana nina message mbili kali sana. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, yani waga tunatoa message nzuri siete. Kwa hiyo message ya kwanza ni ya kumtumia mpenzi wa mbali, sawa eh? Mpenzi ambaye uko mbali naye lakini unampenda, sawa eh? Lakini nyingine ni ya kuweza kuanzisha mahusiano, sawa eh? Kuna mtu unampenda lakini hujui namna ya kuanza. Sasa kuna text ambayo ukimtumia kinachofuata ni kupokea tu majibu yako. Oh jamani, ikiwa unazihitaji hizi love messages ni rahisi. Fanya kitu kimoja damu yangu, eh? Niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Kama unahitaji hizi message za mahaba hizi, kila siku zinatoka mbili, na siku hizi natoa mbili kwa Kiswahili alafu hizo hizo pia nazileta katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe unachagua sasa umtumie kwa Kiswahili au labda ni mtu akishua sana unaweza kumtumia zile za Kiingereza. Sawa damu yangu, eh? Andika jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Nitakupatia maelekezo. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Yani 0755995529. Upande wa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Upande wa YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu channel hii inakuletea vitu vingi sana vizuri. Bana, tukutane tena, itakuwa ni Jumapili ijayo panapo majaliwa katika episode ya 20. Mimi ni Juma Ngoma, asante.